Haya maji hapa.
Kwa hapa Tanga twashukuru maji yanatoka vizuri maeneo yote, kila kona unapokwenda maji yanatoka vizuri, kwenye huduma zote zinazotumia maji, maji yanatoka vizuri. Kwa hapa tulipo Forodhani kwetu maji yanatoka temo wote, unapofungua bomba maji unayapata kwa wakati. Tunashukuru Tanga maji yanapatikana kwa muda wote, kwa wakati wote.
Basi pia nami sitosahau kuipongeza serikali ya mkoa huu wa Tanga kwa kuweza kufanya juhudi zake kuhakikisha wananchi wa maeneo haya wanapata maji kwa wakati wote. Na sitosahau pia kuiambia serikali yetu ya kaunti ya Mombasa, tafadhalini fanyeni bidii muhakikishe maji yanatoka kama vile nchi nyingine au maeneo mengine, la sivyo nahama Mombasa naja zangu Tanga. Au kama mtaki hilo, basi niacheni mimi uongozi nije niwaoneshe maneno nafanya vipi maji yatapatikana. Kwa mabomba sijui na kutu ya miaka si nini, nitawabadilishia. Abu Shuraim atawabadilishia. Ikiwa sijui maji ni kidogo nitwaongezea visima. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Munir Saidi, naona mashallah hapa nimeshuhudia pale, naona maji yanatoka vizuri kabisa. Yaani unataka kuniambia yale maji yanatoka kila siku ama huwa ya katika katika?
Huwa yanatoka kila siku, lakini huwa yakikatika basi ni mara moja moja sana, labda pana dharura.
Na je, katika majumba yenu hapa Tanga maji yanatoka vizuri ama huwa ni mambo mara kwa mara katika?
Yanatoka vizuri, lakini yani changamoto labda mara moja moja, labda pana system imegoma kidogo au pana changamoto kidogo, ndio hivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, hapa tuko Forodhani Tanga, na alhamdulillah hapa nimeona mambo mingi ya kunifurahisha. Miongoni mwayo ni kuiona poti alhamdulillah inafanya kazi tofauti na siku za nyuma. Hii ni poti ya asili kama tulivyoambiwa hapa, lakini ilikuwa haifanyi, ilihamishwa poti ikapelekwa Dar es Salaam, lakini alhamdulillah hivi sasa imeamshwa na alhamdulillah inafanya kazi, na kuna mambo mengi mazuri hapa nimeyaona, lakini la kunifurahisha zaidi ni pale nilipokuja kuyaona maji namna yanavyotoka hapa. Ni jambo ambalo limenishangaza hapa, ndugu zangu watazamaji wapendwa, hususan watu wetu wa Mombasa. Haya maji yanavyotoka hapa, hatuko nyumbani, tuko kwenye sehemu ya public place, lakini alhamdulillah maji yanamiminika, yanatoka kwa wingi sana. Ikiwa wataka kunywa maji unaweza kuyatumia maji kama haya, ni matamu. Ikiwa wataka kutawadha unaweza kutawadhia na maji haya. Ikiwa wataka kujisafisha, wataka kujitwahirisha, basi alhamdulillah maji kama haya unaweza kutumia. Hili ni jambo nimependa kulizungumzia. Lau katika jiji la Mombasa mambo yatakuwa kama haya, tuone Forodhani yetu pia Mombasa kule iko namna hii, tuone mnazi mmoja pale, maskani na mnazi mmoja hapo, kwamba alhamdulillah watu wetu wamejitokeza pale na biashara mbalimbali kama vile inavyofanyika hapa. Tuone pia kuna mifereji ya maji pale yanatoka maji pressure kama hii. Tuone buli letu la kahawa pia pale For Jesus, pia tuone kuna mfereji mmoja pale, wageni wakija pale wakihitaji maji wanapata, mambo yatakuwa mazuri. Tuone kila sehemu kama vile tulivyokuja kuona hapa. Hii ni changamoto nimeelekeza kwa serikali ya kaunti, lakini msije mukaenda spidi mukayafanya haya kabla hamujaweka sawa kwenye majumba yetu. Kwanza anzeni kwenye majumba yetu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.